BMG, pamoja daima.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza niseme tu namshukuru sana Mungu kwa kupata nafasi ya kusimama hapa mbele yako, na ukiwa wewe umekaa hapa Mheshimiwa mgeni rasmi, ninajaribu kujiuliza niseme nini zaidi ya kusema namshukuru Mungu tu kwa nafasi hii. Kwa kweli mengi tunatarajia kuyasikia kutoka kwako. Sisi ambao tumelelewa kwenye chuo hiki tunaona fahari kubwa sana ya kuwa sehemu ya familia ya chuo hiki. Hiki ni chuo ambacho mwanzo kinaanza watu wengi wangeweza kukiita majina yoyote, maana kulikuwa na dhana ya kwamba kuna vyuo fulani tu ndio vinaweza kutoa wataalamu. St. Augustine imethibitisha bila shaka yoyote kwamba hiki ni kinu kizuri cha kuandaa wataalamu kwa ajili ya nchi yetu. Tunapongeza sana. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesimama hapa kwa niaba ya wanafunzi wenzangu wote waliosoma hapa. Natamani ningesema maneno mengi, lakini niseme tu kwamba kwa sababu hawakunituma cha kusema, wanikubalie nitakayosema niseme kwa niaba yao. La kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa walipokaa ni kweli niliwahi kuwa mwanafunzi hapa na nilikuwa rais wa serikali ya wanafunzi, na mimi niliteua watu kuwa mawaziri wangu. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, na mimi niliwahi kuwa mamlaka ya uteuzi wakati fulani, na wengine wako hapa waliokuwa mawaziri wangu. Yahaya Mohamed alikuwa waziri wangu wa habari, anafanya vizuri kule Azam TV. Alikuwepo Mnyeti, alikuwa mwenyekiti wa tume yetu ya uchaguzi, anatokana na mikono yangu. Tunaye Patrobas Katambi, mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini, yeye alikuwa katibu wa rais, alikuwa katibu wangu mimi. Moses Machali, mkuu wa wilaya ya Nanyumbu, nilimteua kuwa mbunge wa kuteuliwa nafasi 10 za rais, na wengine wengi. Lakini nimefurahi kwamba kwenye timu yangu ya kampeni wakati nagombea urais, katibu wa timu ya kampeni Mona Lisa yuko hapa, naye nimeshangaa leo yupo. Naamini wakati wa uchaguzi 2020 inshallah nikifika nitamchukua tena twende Bukombe tukafanye yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu ya muda nitaka nitoe wito kwa wanafunzi wenzangu wote mlioko hapa kwamba tunayo bahati ya kuzaliwa kwenye nchi ambayo imejengwa kwa misingi ya usawa, misingi ambayo kila mmoja akitaka kufanya juhudi ataona matokeo. Mhashamu Baba Askofu wakati wa misa ya asubuhi amesema maneno na mimi naogopa kuyaharibu. Amesema kwamba lazima tuhame kwenye taifa la watu wanaolalamika, tuwe taifa la watu wanaofanya matokeo. Ule mfumo wa kuamini kwamba ili uweze kufanikiwa lazima uwe na mtu wa kukushika mkono kwenye nchi yetu ni bahati mbaya sana haupo. Mwenye juhudi atafanikiwa na mwenye kulalamika atabaki analalamika. Niwaombe wote mlioko hapa, mmeacha wazazi wenu, mmekuja kusoma, tumieni fursa hii. Inatokea mara moja katika maisha yenu. Haiwezekani utakapofikisha miaka 50 uamue kutafuta elimu, utaipata kwa shida sana. Itumieni fursa hii mlioipata ya kusoma kwenye chuo hiki, yatumieni maarifa mtakayoyapata hapa kubadilisha maisha yenu na kubadilisha nchi yetu. Mimi nataka niwahakikishieni, Tanzania ni nchi nzuri, kila mwenye juhudi atafanikiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaogopa nisije nikasema mengi, maana kumbuka wakati fulani unahutubia bunge ukiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ulitoa mfano mmoja pale Dodoma kwamba wazazi fulani walikuwa na mtoto wao wa kiume, wakatamani kujua huyu mtoto atakuwa nani. Kwa hiyo kwenye mlango wake pale wakamwekea chupa ya whisky, wakamwekea Biblia, wakamwekea na fedha. Wakaambiana akichukua whisky itakuwa bahati mbaya sana, mtoto wetu atakuwa mlevi. Akichukua Biblia basi atakuwa padri au mchungaji au kiongozi wa dini, na ikiwa atachukua pesa basi atakuwa mfanyabiashara. Kwa hiyo nao wakajifungia kwenye chumba chao, wakawa wanamchungulia kupitia ufunguo mdogo wa nyumba yao. Kijana alipofika akaangalia ile whisky kujiridhisha kama ni whisky kweli, akaitia mfukoni. Akachukua ile Biblia akaifunua, akaangalia, akaona ni Biblia halisi, nayo akaitumbukiza mfukoni. Baadaye akachukua zile pesa na zenyewe akaweka mfukoni. Mama akataharuki akasema, sasa huyu atakuwa nani? Baba akamwambia, usiwe na wasiwasi, huyu atakuwa mwanasiasa.
Ninaogopa nisije nikasema sana nikaonekana mwanasiasa. Niwashukuru sana kwa nafasi hii. Mungu awabariki. Asante sana.
Asante sana ndugu Doto Biteko, Waziri wa Madini wa Tanzania.
BMG pamoja daima.